Shalom, leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kukutana.
Mungu wetu ni mwaminifu sana,
Karibu sana mtazamaji wa 255 Gospel TV kwenye kipindi cha Ibada Live kinachokujia kila siku ya Jumapili around saa 10 kamili, kama vile ambavyo unafahamu wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, lakini kama wewe ni kwa mara yako ya kwanza kabisa unaungana na sisi leo hii, ni 255 Gospel TV na huwa tunakuletea kipindi cha Ibada Live kila siku za Jumapili.
anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord. Baba yetu wa mbinguni,
Mungu ametupa nafasi na ni furaha yangu tena kuungana na wewe siku nyingine ya leo, na Mungu amenipa nafasi nyingine tena ya kuzungumza na wewe maneno yake, na ni furaha yangu kuungana na wewe siku hii ya leo popote pale ambapo unatutazama kupitia 255 Gospel TV.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Leo natamani tuzungumze maneno ya Mungu kwa dakika chache tu. Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho utakipata ama utakipokea kwa siku hii ya leo.
Baba yetu wa mbinguni,
Naamini ya kwamba Mungu amekusudia wewe usikie neno hili kwa siku hii ya leo.
jina lako litukuzwe,
Na leo natamani sana tuzungumze kwa habari ya maombi ama kuomba. Najua utakuwa unawezekana umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na maombi, umekuwa na masomo ya maombi, umefundishwa sana, lakini kwa neema ya Mungu leo nataka tushare kitu kidogo tu kuhusiana na maombi.
ufalme wako uje. Come on, praise. Baba yetu
Nitasoma mistari michache labda miwili au mitatu, lakini nitazungumza pia kile ambacho Mungu anatamani wewe ukisikia kwa siku hii ya leo.
wa mbinguni,
Na kwa kuanza katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 18 ule mstari wa kwanza kabisa pale Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
jina lako Bwana, ufalme wako uje. Yes, Lord.
Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza akiwa na wanafunzi wake pamoja na makutano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Baba yetu,
Ama neno hili unaweza ukalisoma kwako ukasema imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana.
Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya kutokukata tamaa ukiwa unaomba, ukiwa unamwomba Mungu.
Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Na hapa alikuwa anatoa mfano wa kawaida kabisa wa, nafikiri habari hii wengi mtakuwa mmeisoma, kama hujaisoma naweza nikakusomea. Ni ile habari ya kadhi Zalimu ambaye alikuwa hataki kumpa huyu mama haki yake.
Baba yetu wa mbinguni,
Biblia inasoma, nitasoma mstari wa 10, nitasoma mstari wa kwanza hapa mpaka labda mstari wa 6 au wa 7 hivi uelewe hiki kisa kama ulikuwa hujakisoma.
jina lako litukuzwe, ufalme
Kwenye Luka sura ya 18 Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
wako uje.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe,
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
ufalme wako
Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa anatamani watu wajifunze na waelewe kwa habari ya kutokukata tamaa pale ambapo unaingia kwenye maombi.
Baba yetu wa mbinguni,
Yaani pale ambapo unamuomba Mungu usikate tamaa.
jina lako Bwana,
Kisa hiki kinatufundisha nini? Ama mfano huu unatufundisha nini sisi watu wa leo? Biblia inakwambia imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa.
ufalme wako uje.
Kwa maana ya kwamba Biblia kuna sehemu nyingine inasema ombeni, ombeni bila kukoma.
Yes, Lord.
Kwa maana ya kwamba yani maombi hayahitaji kuwa na kikomo. Unatakiwa kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu kila siku mpaka pale ambapo utaona kile ambacho unamwomba Mungu kimefanikiwa, mpaka pale ambapo hitaji lako limefanikiwa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord.
Lakini nikwambie tu ya kwamba wakati unamuomba Mungu ujue kunakuwa na vipingamizi na wakati mwingine kunakuwa na changamoto.
We humble before your presence, O Lord.
Lakini Biblia inasema katika kile kitabu cha Yakobo, kitabu kile cha
Baba yetu wa mbinguni,
Yakobo sura ya 5 nafikiri mstari wa 16 na 17 unasema
jina lako litukuzwe,
kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Na hapa chini akatoa mfano ule kwenye mstari wa 17 kwamba vile ambavyo Eliya alikuwa mwanadamu mwenye sura kama sisi, akamwomba Mungu mvua isinyeshe na ikanyesha, na baadaye akamwomba Mungu mvua inyeshe.
ufalme wako uje.
Nachokitaka nikwambie ni kitu gani kwa siku ya leo ama mchana wa leo kwa habari ya kumwomba Mungu ama kwa habari ya kuomba?
Baba yetu wa mbinguni,
Biblia inatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote na tusikate tamaa.
jina lako litukuzwe,
Usikate tamaa kumwomba Mungu, kwa sababu kwenye kumwomba Mungu ndiko kuna ushindi ama ndiko kuna majibu ya maisha yako.
ufalme
Lakini ukumbuke ya kwamba kwenye maombi huwa kuna changamoto, na mara nyingi sana Mungu anaachilia umwombe, alafu vile ambavyo majibu yanakuja na ndipo majaribu yanapoanza.
wako uje. Come praise. Baba yetu
Utakumbuka ya kwamba Yesu ametoka kuomba mlimani siku 40, anashuka tu anakutana na majaribu kutoka kwa shetani.
wa mbinguni, jina lako Bwana,
Shetani anajaribu kumpitisha Lakini Yesu anashinda. Utakumbuka pia wakati Musa akiwa mlimani siku 40 amekwenda kuchukua zile amri 10, amekwenda kupewa amri 10 na Mungu.
Ufalme wako uje. Yes, Lord.
Musa anamaliza siku 40, anashuka, anawakuta wana wa Israeli wakiongozwa na Haruni wamejenga sanamu na wanaabudu miungu ya kigeni.
Mungu wetu ni mwaminifu sana,
Musa ilimuumiza kama mwanadamu kwamba inakuwaje nimetoka machoni pa Mungu alafu nakuja nakuta hawa watu wake ambao mimi nahangaika kwa ajili yao na wenyewe wanamwacha Mungu.
anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Inawezekana hata wewe kuna namna unakutana hali kama hizi kwenye maisha yako. Inawezekana kila unapojaribu kumwomba Mungu majibu hayaonekani na unakata tamaa.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme
Leo nataka kukwambia ya kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote na wala usikate tamaa. Inawezekana wewe ni kijana, umesoma, unavyo vyeti vizuri, unayo elimu ya kutosha, umemwomba Mungu sana kwa habari ya kazi, umekwenda kwenye interview nyingi, lakini kila mara wanapigiwa simu marafiki zako ya kwamba wamepata kazi na wewe hujapata kazi.
wako uje.
Hicho kitu kimekuwa kinakuumiza, lakini nataka nikwambie siku hii ya leo ya kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa, kwa sababu Mungu bado hajakusahau.
Baba yetu wa mbinguni,
Mungu anataka kuona ya kwamba haukati tamaa kwenye hicho ambacho wewe unahangaika nacho. Inawezekana wewe ni kijana wa kiume, unachumbia, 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 wachumba wanakukataa na unakata tamaa.
litukuzwe, ufalme
Nataka nikwambie leo kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote na wala usikate tamaa.
wako Come on, please. Baba yetu
Inawezekana mahali ulipo uko kwenye ofisi ya kwamba unatakiwa kuwa bosi na una sifa zote za kuwa kiongozi ama kuwa bosi hapo, lakini hiyo nafasi kuna mtu anaichezesha na imekuwa ikikunyong'onyesha, wakati mwingine ya kukosesha furaha na kukosesha amani.
wa mbinguni, jina lako Bwana,
Lakini leo nakwambia kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
ufalme wako uje. Yes, Lord.
Utakumbuka Danieli wakati amemwomba Mungu, yaani Danieli wakati ameomba tu Mungu alishashusha majibu, lakini majibu hapo katikati yakazuiliwa.
Baba yetu,
Lakini kule kuendelea kuomba kwa Danieli, Mungu akaona kuna mahali hapako sawa, mbona huyo mtu tulishamjibu.
Mungu wetu ni mwaminifu sana,
Kwa nataka nikwambie, inawezekana kwenye kuomba kwako umeomba mara moja umeacha, kumbe wakati umeomba majibu yako yaliletwa, lakini kwa sababu huendelei kuomba tena kama Biblia ambavyo inasema, wakati mwingine hupati majibu yako.
anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Kwa hiyo neno la Mungu siku ya leo likukumbusha kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
Baba yetu wa
Usikate tamaa kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Jua ya kwamba vile ambavyo unamuomba Mungu, vile ambavyo unaomba ndivyo ambavyo na majaribu yanakuja. Ni vile ambavyo unakazana kuomba Mungu, unakazana kuomba Mungu, na vile ambavyo shetani anajaribu kuyazuia yale majibu ambayo shetani anajua ya kwamba ukiyapata hayo labda utaendelea kumcha Mungu vizuri zaidi na zaidi.
wako uje.
Kwa hiyo ufahamu ya kwamba unapomwomba Mungu ndivyo ambavyo majaribu yanazidi kuongezeka, lakini unalo tumaini kwa sababu Biblia inakwambia kwamba inakupasa kumwomba Mungu siku zote, usikate tamaa.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe,
Na usikate tamaa, wewe omba, omba, omba mpaka pale ambapo utaona mambo yanatokea na mambo yanafanikiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo kwamba Eliya alikuwa mwanadamu yaani kama sisi, na aliomba akaamini ya kwamba anachokiomba Mungu atakifanya.
wako uje. Baba yetu
Na mimi nataka nikwambie ya kwamba ukiomba na ukiamini, usikate tamaa, kuna mambo makubwa utayaona katikati ya maisha yako, kwa sababu Mungu anakutaka ama anakutazamia wewe kufanya mambo makubwa.
wa mbinguni, jina lako Bwana,
Ujue ya kwamba Mungu anakuamini.
ufalme wako uje.
Yaani Mungu anakuamini na anajua kabisa hicho unachopitia wala hakiwezi kuwa sababu ya wewe kukata tamaa kwenye maisha yako.
Yes, Lord.
Yaani kama vile ambavyo Mungu alimwamini Ayubu na akamruhusu shetani kupita kwenye maisha ya Ayubu, ndivyo ambavyo Mungu anakuamini na anaona ya kwamba huko kuchelewa kupata mchumba ama huko kuchelewa kupata kazi kwako haiwezi kuwa sababu ya wewe kukata tamaa na ukaidharau hii zawadi kubwa ya maisha ambayo Mungu amekupa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Nachotaka kukwambia ya kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote na wala usikate tamaa.
Baba yetu wa mbinguni,
Inawezekana kabisa, kama ambavyo tumesoma mfano huu kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 8 kwa habari ya huyu kadhi dhalimu.
jina lako litukuzwe, ufalme
Huyu kadhi dhalimu alikuwa amechoshwa na namna ya huyu mama alivyokuwa akimuendea. Lakini hapa chini kwenye mstari wa 8 Yesu anasema sasa, kwa Mungu ni zaidi kutuangalia sisi wenye haki, kwa maana ya kwamba wewe mtu wa Mungu Unayo faida kubwa sana usipokata tamaa, ukamwomba Mungu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, utaona mambo makubwa yakitendeka katikati ya maisha yako.
wako uje.
Usiogope, usikate tamaa. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, umejaribu kumwomba Mungu kwa habari ya huduma yako kuwa kubwa na kuwafikia watu wengi, lakini siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo labda washirika wanazidi kutokuja kwenye kanisa lako, ama ndivyo ambavyo huduma yako inazidi kushuka chini. Ni vile ambavyo kibinadamu unafikiria, unawaza, unatamani viwe, lakini kila siku ukiamka hauoni tumaini kabisa kwenye hicho ambacho unakifanya.
Jina lako Bwana.
Inawezekana kabisa hali hiyo imekuchosha na imekukatisha tamaa, lakini nataka nikwambie siku hii ya leo kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote na usikate tamaa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana.
Inawezekana kabisa wewe ni mwanafunzi, unapambana kusoma, unatamani kuwa na maisha mazuri, unatamani kufaulu vizuri mtihani, lakini kila unapoomba Mungu ndivyo ambavyo matokeo yako yanakuja vibaya, na hali hiyo imekuwa ikikudhoofisha.
We humble before your presence, O Lord.
Nataka nikwambie mchana ama jioni hii ya leo kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote na wewe usikate tamaa.
Baba yetu wa
Haijalishi kwenye hali zozote zile ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako, wewe usikate tamaa, mtazame Mungu, muangalie yeye aliyeianzisha kazi hii ataitimiliza. Mungu amekuweka na anaamini ya kwamba hicho ambacho unakipitia hakiwezi kikakushinda. Biblia inasema majaribu hayajawekwa ili yatuangamize. Hapana, tunaamini tukimwamini Mungu kuna ushindi mkubwa. Mimi nataka nikwambie usiogope changamoto ambazo unakutana nazo kwenye maisha. Changamoto unazokutana nazo kwenye maisha ndizo ambazo zinakujaza, unakuwa strong, unakuwa na imani kubwa kwa ajili ya kukabiliana na yale ambayo unakabiliana nayo. Kama vile ambavyo Mungu alimwamini Ayubu kwamba Ayubu pamoja na changamoto hizi lakini hata niacha, na Ayubu alisimama. Ukisoma Ayubu ile sura ya 42 unaanza kuona Ayubu anamgeukia Mungu na anaacha kujidharau, anaacha kujilaani na anageuka kwenye mpango na kusudi lile la Mungu.
Jina lako Bwana,
Nachotaka kukuambia siku hii ya leo, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
ufalme wako uje.
Mtazame Mungu kwenye kila jambo unalokutana nalo, kwa sababu Biblia inatuambia ama inatufundisha ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, tusikate tamaa.
Yes, Lord.
Kukosa ajira, kuchelewa kuoa ama kuolewa, kukosa kazi, kukosa kitu chochote, labda kukosa wazazi, kuishi kwenye maisha ya umasikini, hiyo siyo sababu ya wewe kutokufikia kwenye lile kusudi ama lile lengo ambalo Mungu amepanga wewe kulifikia.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuondoka nacho na kukishika siku hii ya leo ni kujua ya kwamba katika hali zote unazokutana nazo inakupasa kumwomba Mungu na wala usikate tamaa.
Wa
Mungu anaweza kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yako. Angalia vile ambavyo Mungu alifanya kwa Shadrach na Meshach na Abednego walipotupwa kwenye moto, lakini Mungu akasimama nao. Wakati wako kule kwenye moto, Mungu akamtuma Yesu Kristo akaenda kule chini na moto haukuwadhuru. Mungu aliruhusu Danieli atupwe kwenye shimo la simba, na Danieli aliposhushwa Mungu akawa naye na simba hawakuwadhuru. Kama vile ambavyo unasoma kwenye Biblia, Mungu aliigawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, ndivyo ambavyo Mungu atatenda kwenye maisha yako. Hakuna jambo ambalo ni gumu la kumshinda Mungu. Nataka ufahamu ya kwamba siku ya leo, kwenye kila unachokipitia, kwenye kile ambacho wewe unaona kabisa akili zako zimeshindwa, hapo hapo usikate tamaa. Mwite Mungu, mwite Yesu Kristo, na yeye atatenda, na utatoa ushuhuda mkubwa wa maisha yako ya kwamba nilimwomba Mungu, sikukata tamaa, na Mungu akafanya mambo makubwa katikati ya maisha yangu.
Wa mbinguni, jina lako Bwana,
Tunaisoma Biblia, inatupa nguvu na imani kubwa, inatujengea kuamini ya kwamba mambo tunayokutana nayo hapa duniani hayawezi kututoa katika mpango na makusudi ya Mungu.
ufalme wako uje. Yes, Lord.
Mambo tunayokutana nayo kama wanadamu, kama changamoto, haziwezi zikatushinda tusiishi na kufurahia zawadi ya maisha ambayo Mungu ametupa. Wewe ona tu kama Yesu Kristo mwana wa Mungu alitoka kwenye maombi na hakutana na majaribu ya shetani, hata wewe unaweza kujaribiwa.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana.
Lakini kitu kizuri ni hiki ya kwamba imekupasa kumwomba yeye Mungu wetu siku zote na wala usikate tamaa.
Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord.
Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu aliyeruhusu wewe uzaliwe, Mungu anajua kwa nini upo na kwa nini unayapitia hayo. Kinachotakiwa ni wewe usikate tamaa. Shika imani, muombe Mungu, amini Mwambie Mungu, najua umeruhusu nipitie hili kwa sababu unajua naliweza na nitashinda sawa sawa na mapenzi yako. Mwambie Mungu, mkumbushe kwenye matatizo unayokutana nayo, changamoto unazokutana nazo kila hali, kila siku. Mwambie Mungu ya kwamba niko mbele zako, nimelishika neno lako na wala sitakata tamaa kama ambavyo Biblia inasema. Naamini ya kwamba kupitia dakika hizi chache kuna kitu ambacho umekichukua katikati ya maisha yako, na natamani sana nikuombee baraka ya Mungu siku ya leo, alafu tuagane, kwa sababu naamini ya kwamba ukiishi katika neno la Mungu linavyosema, utamwona Mungu katikati ya maisha yako. Usiyatazame matatizo yako, mtazame Mungu ambaye ameruhusu wewe upitie kwenye hiyo hali unayopitia. Naamini ya kwamba Mungu atakubarikia, Mungu atakuponya. Inawezekana wewe ni mgonjwa, umeumwa, umesumbuliwa miaka mingi, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yako.
Jina lako Bwana,
Mungu anaweza kukuponya na kukusahaulisha matatizo yako yote, kwa sababu neno la Mungu linasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na usikate tamaa.
ufalme wako uje. Yes, Lord.
Kama vile ambavyo kadhi Zalimu alimhudumia yule mama kwa kutokukata tamaa yule mama, basi jua ya kwamba wewe ukienda mbele za Mungu kwa uaminifu, una faida kubwa sana ya Mungu kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yako.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord.
E Mungu, namleta ndugu yangu huyu, namleta rafiki yangu huyu mikononi mwako, mtazame kwa saa hii.
We humble before your presence, O Lord.
Inawezekana kuna changamoto kadha wa kadha ambazo anakutana nazo kwa namna moja ama nyingine, zimemfanya adhoofike, asitamani kuyafurahia maisha.
Baba yetu wa mbinguni,
Kwa namna moja ama nyingine amekuwa na msongo wa mawazo, anateseka, anakata tamaa.
jina lako litukuzwe, ufalme
Lakini kama neno lako ambavyo limetukumbusha siku ya leo kwamba imetupasa kukuomba wewe siku zote na tusikate tamaa, tunaamini ya kwamba utatusikia kwenye mahitaji yetu. Tutaendelea kukuomba wewe na kukuamini siku zote, na tunaamini ya kwamba utatenda sawa sawa na mapenzi yako.
wako uje.
Wewe Mungu ambaye ulitembea na wana wa Israeli, wewe Mungu ambaye ulitembea na Shadrach na Meshach na Abednego, wewe Mungu ambaye ulitembea na watu ambao tunawasoma kwenye Biblia, tunaamini ya kwamba na sisi utatembea na sisi katikati ya maisha yetu.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe,
Tunatamani kukuona ili utukufu wako na nguvu zako dhihirike katikati ya maisha yetu.
ufalme
Tunaomba tukiamini ya kwamba utatupa nguvu na tutaendelea kusonga mbele pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo katikati ya maisha yetu.
wako uje. Come on, praise.
Tumeomba tukiamini ya kwamba unakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina lako Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako Bwana,
Amen, amen and amen. Amen. Mtazamaji wa 255 Gospel TV, mimi ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kututazama kwa hizi dakika kadhaa ambazo tumekuwa nazo katika kipindi hiki cha Ibada Live ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili hapo za jioni.
ufalme wako uje. Yes, Lord.
Mimi naitwa Joff Mulenga, kwa furaha kubwa kabisa nikukaribishe wiki ijayo kwenye kipindi hiki cha Ibada Live ambacho mtumishi wa Mungu mwingine atapata nafasi ya kunena neno la Mungu kwako.
Baba yetu, Mungu wetu ni mwaminifu sana,
Naamini kwamba utabarikiwa, lakini usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube.
anastahili heshima na utukufu Bwana.
Tunafahamika kama 255 Gospel TV.
We humble before your presence, O Lord.
Mungu akubariki sana, nikutakie wiki ya ushindi, nikutakie baraka tele katika jina la Yesu Kristo.
Baba yetu
Amen.